Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu. Tunajua uko biza na mambo mengi, lakini umeipa kipaumbele CBE na kuja kuungana nasi katika kutufungulia mafunzo haya ya usimamizi wa biashara za wakala wa mali zisizohamishika. Hivyo tumefarijika na tunakushukuru sana. Lakini pia tumefarijika kuona serikali inawekeza na kuunga mkono juhudi za Chuo cha Elimu ya Biashara kikiwa kinatekeleza mojawapo ya kazi zake za msingi katika kutoa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu katika sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara. Leo tunaanza rasmi mafunzo ya kurasimisha watu wanaojishughulisha na kazi zisizo rasmi ili kuwa rasmi. Kwa hiyo tunakushukuru sana na karibu sana CBE. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa uongozi wa Chama cha Mawakala wa Mali Zisizohamishika AREA Tanzania kwa kukubali kushirikiana nasi katika kuweza kuwafikia mawakala wa mali zisizohamishika ili kuwapatia elimu ya usimamizi wa biashara hii ya kutoa huduma za uwakala. Hivyo tunawashukuru na tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana ndio tulifanikiwa kusaini MOU na AREA, na hii ndio matokeo ya ile MOU ambayo tulisaini mwaka jana katika kuanzisha hii kozi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao na kufikia hatua hii ambayo tumeifikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua juhudi za serikali katika mpango wake wa kurasimisha taaluma hii ikiwa pamoja na kusajili mawakala, sisi kama chuo tumejidhatiti na tuko tayari katika kushirikiana na serikali kwenye mchakato huo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ili kuhakikisha watendaji wana viwango vinavyokubalika kabla ya kusajiliwa. Kama ilivyo kwenye tasnia nyingine nyingi nchini, elimu hii kwa mawakala wa mali zisizohamishika ni moja ya elimu zinazotolewa chini ya mpango kabambe wa CBE ambao unaitwa Capacity Building to Tanzanian Youth and Transforming the Informal Practitioners to be Formal. Kwa tafsiri kwamba ni mpango tulionao wa chuo kuwafikia vijana wa Kitanzania na kurasimisha shughuli zisizo rasmi zinazofanywa na jamii kubwa ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango huu unalenga makundi makubwa mawili, vijana wa Kitanzania kwa ujumla wake na Watanzania wanaofanya shughuli zisizo rasmi ambazo hazijasajiliwa. CBE kwa kuwa ni chuo kikongwe cha biashara, kama nilivyosema tulianza mwaka 1965, tuliona kuwa kuna umuhimu wa kuangalia kwa jicho la pekee vijana na watu wanaofanya shughuli zisizo rasmi ili kuwatengenezea mazingira ya kufanya shughuli zao kwa ufanisi na kukua kwa manufaa yao, kuirahisishia jamii inayohitaji huduma yao ya kuwapatia kwa urahisi, pamoja na kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo kwa kozi hii tumeanza, mgeni rasmi, hii kozi itafanyika kwa wiki moja, lakini baadaye tutakuja tena kutoa advanced course ya wiki moja. Lakini kwa mwaka huu tumejipangia kwamba kwa kushirikiana na AREA tunaenda kuanzisha kozi ya mwaka mmoja, ile ya certificate ambayo ukianzia kwa regulator wetu inaitwa NTA level 4, yani certificate ambayo hiyo tutaitoa kwa mafunzo ya vitendo. Kwa maana gani? Kwamba mwanafunzi akija au mshiriki akija atakaa semesta moja chuoni, lakini semesta ya pili tutampeleka kwa mwajiri. Anaweza akawa ni wakala au benki zinazohusika na mortgage finance au stakeholders wote ambao wanashiriki kwenye hii sekta, ili aende akapate mafunzo kwa vitendo. Kwa akipata ile certificate, tunaamini kwamba ataweza kusajiliwa na ataweza kutambulika rasmi, na tumejiwekea kwamba kabla ya mwaka huu kuisha lazima tuwe tumeisubmit kwa regulator ili tuweze kuanza hiyo program. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu tunaolenga kuwahudumia mara nyingi inakuwa vigumu kuwapata ili kuwapa elimu, na pia wengi wanashindwa kumudu gharama za mafunzo. Hivyo tunaomba ushirikiano wa hali na mali katika kukuza mpango huu ili ukubalike kwa jamii kupitia manufaa ya wakala wenyewe, jamii na taifa kwa ujumla. Ushirikiano tunauomba ni pamoja na wizara kuhimiza jamii kutumia mawakala wanaosoma na kusajiliwa, kualika makampuni mbalimbali yaliyo kwenye mnyororo wa thamani wa huduma hii na kutambua tasnia hii pamoja na uwekezaji kifedha pale kasma zao zinaporuhusu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Elimu ya Biashara tunaamini kwamba uwakala wa nyumba, Viwanja na mashamba unaweza kutoa fursa nyingi za kujiajiri kwa vijana waliomaliza shule ambao hawana ajira na hata waliopo kwenye taasisi za elimu ya juu. Mipango yetu ni kuwafundisha taaluma na kuwapa mwongozo wa kujiendeleza katika taaluma, ikiwa pamoja kuwa madalali au brokers na wasimamizi wa mali au property managers. Kwa mawakala waliojisajili katika kozi hii, washiriki wa hii kozi, napenda kuwapongeza sana kwanza kwa kuweza kujisajili na kuja leo. Naomba tuwapigie makofi kwa kweli. Lakini pia napenda kuwapongeza AREA kwa mara ya pili, naomba tuwapigie makofi. Lakini pia na wakurugenzi mbalimbali walioshiriki kutoka kwenye mortgage finance na stakeholders mbalimbali, naomba tuwapigie makofi. Kwa kweli hii kwa CBE inatupa moyo, tunawashukuru sana na karibuni sana, kwa sababu nyinyi ndio mtakuja kupokea wanafunzi wetu tukianza ile programu yetu ya muda mrefu ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Baada ya hapa tutakuja kuzungumza zaidi na nyie tuweze kujua uwezo gani mnaoweza kuchukua wanafunzi wetu ili wakija wapate mafunzo kwa vitendo. Nadhani wote ni mashahidi kwamba taasisi za elimu ya juu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tunalalamikiwa tunafundisha kinadharia za hizo, hatufundishi kwa vitendo. Kwa sisi CBE mwaka juzi tulizindua mwongozo wa wanagenzi au apprenticeship, kwamba kuanzia sasa hivi mitaala yetu tunayotengeneza mingi tunajielekeza kwenye kutoa mafunzo kwa vitendo, yani apprenticeship, ambayo nusu wa muda mwanafunzi anakaa chuoni, nusu ya muda mwanafunzi anakaa kwa mwajiri. Ile ina faida gani, Mheshimiwa mgeni rasmi? Ile tukiangalia uzoefu wa vyuo ambavyo wameanza, mwanafunzi akimaliza anakuwa tayari ameshajifunza, inakuwa rahisi kuajirika, na tumeona mifano kwa vyuo vingi. Kwa hiyo tunaamini tutaweza kuondoa ile gap kwamba tunazalisha wanafunzi wasioweza kuajirika, ili sisi tuweze kuongeza wataalamu kwenye sekta hiyo. Aidha, pia napenda kuwapongeza mawakala ambao wanafanya kazi hii tayari katika kutaka kujiendeleza zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba tuna washiriki ambao ni wapya, lakini kuna wale ambao tayari wamekuwa wanafanya hizi shughuli na wamekuja kujiendeleza. Hivyo tunawapongeza sana, naomba tuwapigie makofi. Pia nawapongeza wale wanaopendelea kuwa mawakala kwa ujasiri wenu wa kujitosa katika kitu hiki kipya kwenu bila ufahamu wa kutosha. Hivyo nawapongeza sana. Niwahakikishie kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa na ufahamu wa kutosha kuanza kazi, na pia tutaendelea kutoa mafunzo ya kujiendeleza, kwani elimu haina mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa nahitimisha kwa haya machache, napenda kukushukuru wewe binafsi na kuwashukuru tena wote mliokuja kujumuika nasi, na pia nawashukuru kwa kunisikiliza.